Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mada nzuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kujifunza haya mambo matatu yatakufanya uwe kipenzi cha Mungu kuliko kawaida. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui kwamba Mungu yeye ndo alituchagua akatupenda na kwa ajili yetu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie hivi kwamba ili Mungu uoneshe kwamba unampenda, kuna vitu vinavyoongoza upendo kwenye maisha yako. Watu wengi hatujui namna ya kumpendeza Mungu, watu wengi hatumpendezi Mungu. Ndio maana tunaishi kwa kujihukumu sisi wenyewe. Si kusema Mungu hatupendi, anatupenda na anatamani tuanze kumuinua na kumtukuza, lakini watu wengi sana hapa duniani hatujui. Sasa kabla ya kuangalia hivyo vitu vitatu, nataka nikusomee hili neno kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Nataka nikufundisha haya matatu. Cha kwanza, imani. Cha pili, tumaini au uvumilivu. Cha tatu, upendo. Lakini Mungu amekwambia nini? Kilicho kikuu ni upendo. Kwa hiyo haya matatu yakiwa kwenye maisha yako, utaanza kumpendeza Mungu. Maandiko amesema pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Pasipo na upendo hauwezi jambo lolote. Pasipo na uvumilivu ina maana utamkufuru Mungu. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, ni kweli unapitia mambo ambayo unaona ni kama giza linatanda, lakini hayo yote yasikuumize kichwa. Kuna watu wanakuchukia, lakini wewe wapende. Kuna watu wanakuvunja moyo, lakini wewe kuwa na imani juu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanakukatisha tamaa, lakini kuwa mvumilivu na uwe na tumaini, na kupa uhakika utashinda. Watu wengi sana, mazingira ya hapa duniani, asilimia kubwa watu wanatukatisha tamaa. Watu hawataki tufanikiwe, watu hawataki tustawi, watu hawataki wengine tumjue Mungu kwa sababu wanatuingiza kwenye mafundisho yanayotutenga na Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, bila kujali hayo yote yametokea kwenye maisha, leo neema ya Mungu imekuja kukuokoa. Baraka za Mungu zinahitaji leo uanze kuamini kwamba Mungu yuko upande wako na anakupenda kuliko kitu chochote. Leo ukianza kuwapenda maadui, leo ukianza kuwa na imani, leo ukianza kuwa mvumilivu kwenye safari yako, usije ukapitia changamoto ukakata tamaa ukakimbia kwa waganga, usifanye hicho kitu. Au ukakata tamaa ukaacha kusali, usifanye hicho kitu. Au ukakata tamaa ukajikuta mimi nimeomba sana bana, mimi nimechoka. Ndugu yangu, unapochoka tu unafungua milango ya mashetani kibao kuja kuharibu maisha yako zaidi. Lakini unapozidi kumwamini Mungu, yeye anakuambiaje? Nakuwa nimeshafungua milango kwa ajili yako, nakuwa nimefungua mlango wa kutokea, nakuwa nimeshakupa majaribu yasiyoweza kupita uwezo wako, nakuwa nimeshakuwazia mema. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anakupenda wewe, ila tu hujui. Mimi najua jinsi Mungu anavyokupenda. Mimi najua jinsi Roho Mtakatifu anavyokupenda. Mimi najua jinsi Yesu Kristo alipotoa maisha yake kwa ajili yako. Unahofia nini? Unaogopa nini? Unawaza nini? Unatafakari nini? Yesu akasema pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Lakini pia akakwambiaje? Usiende kwa akili yako mwenyewe. Watu wengi hapa duniani, kwa nini tunarogwa? Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunaumia? Kwa nini hatupati matokeo makubwa? Kwa nini tunaishi maisha yasiyo na furaha? Kwa sababu tunatamani tuende kwa akili zetu wenyewe. Lakini leo ukitumia Roho Mtakatifu, leo ukatumia akili za Yesu, akili za Roho Mtakatifu, akaanza kukumiliki na kuongoza fahamu zako, na kupa hakika kuna vitu ulivyokuwa unaviogopa vitaanza kuogopa. Kuna watu ulikuwa unaogopa wataanza kuogopa. Kuna mazingira, kuna hali ulikuwa unaziogopa zitaanza kuogopa wenyewe. Unachotakiwa wewe ni kuamini kwenye moyo wako na kukiri kinywani mwako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mimi sina lolote naloliweza pasipo yeye. Maisha yako ukianza hivi vitatu kuvisimamia kwenye maisha yako, utamwona Bwana mchana kweupe, utaona Roho Mtakatifu mchana kweupe, utaanza kuona maono mchana kweupe, utaanza kuona unabii mchana kweupe, na Mungu atajifunua wazi wazi, kwa sababu yeye ameandika wazi kwamba mimi sikujifunika. Ameweka wazi wazi kwenye maandiko, na kupa uhakika leo utamwona Bwana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu akulinde na kubariki, akufungulie malango na kutakasa, na leo Utapata mambo makubwa kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.